Hatimaye wamewasili salama kule Afrika Kusini tayari kwa mchezo wa marudiano dhidi ya Orlando Pirates. Mwanamichezo Priska Kishamba yupo kule Afrika Kusini kufuatilia kwa karibu kila kinachoendelea juu ya mchezo huo.
Kwenye kikosi cha Simba kilichowasili hapa Johannesburg nchini Afrika ya Kusini ni John Raphael Bocco, Bernard Morrison na Clatous Chama pekee ndio wachezaji ambao sijawaona wakiambatana na timu hii ambayo tayari iko hapa tangu majira ya saa 6 kwa saa za hapa na majira ya saa 7 kwa saa za nyumbani. Simba wamewasili na kikosi chao kamili ambacho tunakifahamu tayari kwa maandalizi ya mchezo wa Jumapili dhidi ya wenyeji wao timu ya Orlando Pirates. Moja kati ya vitu ambavyo vimefanywa na Simba leo ni pamoja na mazoezi mepesi katika viwanja vya Highland Park, na muda huu ninaozungumza hapa ndipo ambapo tupo, kikosi cha Simba kikiendelea na mazoezi hayo tayari kabisa kwa ajili ya maendeleo ya kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili. Kuna vitu vingi sana ambavyo kama timu ambavyo vilikuwa vimepangwa kufanyika vimekwisha kufanyika, lakini pia ikiwemo upimwaji wa COVID-19 kama ambavyo sheria zinataka masaa 24 kabla ya kufanyika kwa mchezo, basi vitu vyote hivyo vifanyike. Kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa tangu mchana, lakini si vyema kwa sababu nimepata nafasi ya kuwa huku, tuko na wahusika ambao tunaweza tukawasikia kuhusiana na kuwasili kwa kikosi cha Simba. Kwa muda huu Simba iko kwenye eneo lingine tofauti na eneo ambalo timu ilifikia. Timu ilifikia Sandton ambao ni mji mwingine, lakini kwa hivi sasa tumesogea pembeni kidogo, tumerudi kama Johannesburg. Kwa wale ambao wanafahamu watakuwa wanaelewa kile ambacho nakizungumza, lakini mchezo siku ya Jumapili utapigwa Soweto. Ni umbali kiasi gani kutoka hapa tulipo kuelekea Soweto? Kupitia Sports Extra hapa utaendelea kufahamu. Natamani kusikia kutoka kwake CEO wa Simba Barbara, ambaye naye muda huu yuko kwenye eneo hili la mazoezi. Tutazungumza naye of course kuelewa wamejipangaje kuhusiana na kuwavaa Orlando Pirates ambao inaonekana kuna baadhi ya figisu kidogo ambazo wao kama timu wanaamini wamejipanga kuweza kuzikabili. So CEO, kwanza hongereni kwa kuwasili mapema. Tumeona mapokezi ya kikosi yamekuwa ni yale ambayo kama klabu mlikuwa mmeyatarajia, lakini pia poleni kwa chochote ambacho ni changamoto kwenu mmekipitia hile.
Asante Priska, safari ilienda vizuri, nadhani wachezaji wote wako salama. Changamoto ya kipekee ni usalama. Kama ulivyojua, timu inapofika ugenini, kitu cha kwanza ni ulinzi na usalama, na tumenyimwa escort. Tuliomba pia hapa kwenye mazoezi na tulinyimwa, but tumesema ngoja tupambane. Wadau wote wa balozi ya Tanzania Pretoria wametusaidia, na hivi karibuni tumekodisha baadhi ya watu wa security wako njiani hapa mazoezini.
So far kama klabu mmefanikiwa kwa yale ambayo mlikuwa mmeyapangilia? Kama ikitokea tofauti, mmekwenda vile ambavyo mlitamani iwe
Kabisa. Lazima uwe na plan B. Jambo likitokea, kama ni gari, kama ni security, tuna plan B, na kama club tumefanikiwa.
Unawaambia nini wana Simba? Changamoto ambazo mmekutana nazo leo zinaweza zikawatoa mchezoni?
Haiwezi. Unajua tuko focus sana. Hata ukiangalia wachezaji hawajui kinachoendelea, na unajua vipi uongozi na management imevumilia kile ambacho kilitokea na kuitatua na kuifanyia kazi.
Mechi inafanyika Soweto, Simba imefikia Sandton. Kwa nini?
Ulinzi na usalama. Ukiangalia Soweto, idadi ya 4 or 5 star hotels ni ndogo, na pia tuna uhakika wa ulinzi hapa Sandton. Ukiangalia crime rate na kadhalika, tumeona bora tukae Sandton, tuna uzoefu zaidi, na tutaenda na escort kesho tunapoenda kwenye final training.
Tarajio ya kuondoka hapa kuelekea Soweto ambako mchezo utafanyika itakuwa ni lini baada ya kesho kupata nafasi ya kufanya mazoezi kwenye uwanja mtakaotumia?
Kubwa tumekuja kwa lengo moja, tunataka kufuzu, na kama tutatoka na draw, kama tutatoka na ushindi, hatujui game plan ya mwalimu, na ningependa tumsikilize mwalimu na msimamo wake na kile ambacho atafanya, ili tuombe wanasimba wote Jumapili, tuombe sana. Hii ni jambo la kitaifa, inatugusa sote, wadau wote wa mpira, wanahabari ambao wako Tanzania, wanasimba kwa ujumla, tunahitaji ushindi Jumapili.
Unazungumziaje mapokezi na maandalizi ya ubalozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini kwenye kikosi cha Simba?
Wametusaidia sana. Kuanzia jana tumefanya ziara, tumezunguka, nimekaribishwa rasmi balozini pamoja na kuzunguka nao leo kwenye kila hatua, na kuna baadhi ya vitu hatuwezi kusema kwenye simu, wametusaidia sana sana.
Una lolote la kuambia wana Simba wanakusikiliza hii leo?
Kikubwa tuombee. Jumapili ni mechi muhimu sana niliposema mwanzo, na tunahitaji dua na sala zenu.
Shukrani sana madam.
Asante Priska.
Msikilizaji, huyo ni CEO wa Simba. Kama ambavyo nilikuahidi kwamba Msikia namna ambavyo kama klabu wamejiandaa kwa ajili ya kuelekea mchezo wa siku ya Jumapili. Ndivyo mambo yanavyokuwa, na tutaendelea kupata taarifa zaidi kutokea hapa. Mimi kwa leo sina la ziada, tutaendelea kutazama mazoezi ya Simba hapa, na itakapomaliza safari ya kurejea tulikotoka kule Sandton, itaanza upya tayari kwa mambo mengine yahusuyo mchezo hapo kesho. Kutoka Sandton.